Wamekuja kwa niaba ya wale wengine. Kwa hivyo mheshimiwa, hao watu ni wa... Na nyinyi wamama, nataka niwaambie hivi, mbunge wetu anawapenda sana.
Ningependa kuhimiza tuendelee kuwa na ushirikiano huo ambao Mheshimiwa Rais anauendeleza through broad-based government. Sasa kama rais anashirikiana na watu wengine, na sisi tushirikiane. Kwa hivyo nashukuru ofisi yako mbunge kwa sababu tumekuwa na ushirikiano bora zaidi, na naamini ya kwamba hii nini barabara ambayo umeanza kuishirikisha watu wote ni one of the tunaita bottom up economic transformation agenda, kwa sababu hawa kina mama wakipatiwa uwezo economically, basi serikali pia itaweza kuendelea vizuri.
Ukipewa pesa kama mama yoyote, si mjane si mwingine, enda ufanye biashara. Tunaelewana hapo? Hakuna pesa chache. Hata shilingi 1,000 unaweza ukaizalisha baada ya miezi ukawa umefikisha 50,000. Twende tufanyie kazi hizo pesa ili kusudi tupeane nafasi kwa wale wengine nao waweze nao kuwezeshwa kwa wakati wao. Sawa sawa. Na tuwe na upendo, na tupende mbunge wetu, na tupende gavana wetu, na tupende viongozi wetu ndani ya Kilifi County. Tunaelewana hapo?
Nyinyi wenyewe katika vyombo vya habari mumeona maandamano yalivyochafua nchi yetu. Mimi ni mtu ambaye napenda maandamano sana, ni mtu ambaye napenda hilo vurugu sana, na ni mtu mwenye ambaye napenda kutetea haki zetu sana. Lakini nimeketi nikafikiria na nikasema, tutaendelea kufanya vurugu na kuchoma nchi yetu sisi mpaka lini? Saa hizi tunasema hatufanyi vizuri kama nchi, na kama tutaendelea na hili vurugu, je, tunazidi kudidimia ama tunaimarisha nchi yetu? Si tunazidi kudidimia? Kama hili vurugu na kuchoma kwa manyumba, kwa mabiashara, maandamano karibu kila wiki yanafanyika, hii nchi yetu kweli itasonga mbele? Yule ambaye mnamfanyia maandamano, mkumbuke hali yake si kama hali yenu. Hali yake yeye ni tofauti. Ana machopa, ana pesa, akikasirika anaweza kwenda kuishi mahali popote dunia hii. Haya, mimi na wewe hawedama tutafanyaje? Mimi na wewe tutafanyaje? Sisi tumelindwa na katiba, na katiba iko wazi, inasema ya kwamba kuna elections ama kura kila baada ya miaka 5. Wale wote wenye ambao wanaona hawapendezwi na viongozi ambao wako katika mamlaka, silaha yako kubwa ni nini? Silaha yako kubwa ni kura yako. Tusichome nchi yetu, tusubiri mpaka 2027, Mungu akitujalia, tuende tukarudishe yule ambaye tunataka, tuweke yule ambaye tunataka na tumuondoe yule ambaye hatufai. Tunaelewana vizuri kina mama? Kwa sababu sisi wale vijana wenye ambao wanakwenda kufanya maneno ni watoto wetu, ni tuwaeleze. Sasa wewe leo ukienda ukichoma mahali, umechoma supermarket, ile supermarket directly imeajiri zaidi ya watu 100, indirectly imeajiri zaidi ya watu 500. Umechoma pale, ina maana sasa kwenye hakuna kazi, wale watu 500 pale ama 700 pale nao pia umekwenda kuwakosesha kazi. Kenya yetu kweli itaendelea hivyo? Nchi dunia nzima saizi inaangalia Kenya. Kuna investors, wawekezaji wanataka kuja kufanya biashara hapa Kenya, wanaogopa. Kama sisi wenye ambao tunategemea masuala ya utalii hapa ndani ya Malindi na ndani ya Pwani, unafikiria hivi sasa ni nchi gani ya kigeni yenye ambao wataruhusu wazungu kuja huku wakiona lile vurugu ambalo linaendelea katika nchi yetu ya Kenya? Si hakuna. Tunaumia ama hatutaumia? Tutaumia ama hatutaumia? Mimi nawaomba tuwe na amani, hususan Kenya nzima, lakini hususan hapa ndani ya Malindi, kwa Kwa sababu wageni ambao tumewategemea wanaokuja saizi wenyewe ni wachache, na ili vurugu likiendelea, basi nchi yetu itakuwa mahali pabaya zaidi, na njaa itazidi, ukosefu wa kazi utazidi. Yule ambaye mnampigia makelele saizi aweze kuondoka, katiba inamlinda na haondoki yule mpaka 2027. Haondoki.
Hapa pwani, niseme nisiseme, uchumi wa pwani unategemea pahali pakubwa sana mapato kutoka kwa utalii. Kweli si kweli? Mahoteli yako hapa pwani yanaandika watoto wetu. Hapa pwani kama miaka mbili kiwango cha miaka 2 tangu William Ruto achukue hatamu za uongozi, idadi ya wale watalii wanatoka nchi za nje kuja hapa Kenya imeongezeka kwa kadri ya watalii karibu nusu bilioni. 500 million more tourists have visited our country since President William Ruto became the president of Kenya. Utalii sasa umeanza kunawiri. Utalii sasa umeanza kukua. Na ndio maana nimekuja hapa niwaulize watu wa pwani, watu wakileta machafuko Kenya, watu wakileta maandamano Kenya, wazungu wakiwa huko nchi za ng'ambo wanaona ni kama Kenya ni nchi ya vita, wanakataa kuja hapa Kenya, utalii uharibike, uchumi wetu uharibike na umasikini utaendelea kukita hapa pwani. Kwa hivyo mtu yeyote ambaye anapanga maandamano, mtu yeyote ambaye anapanga maandamano ya kuharibu mali ya wananchi, huyo si rafiki ya watu wa pwani, kwa sababu watu wa pwani wanategemea utalii na watalii hawawezi kuja katika nchi ambayo iko na vita. Mnanielewa ama mnielewi? Mnanielewa ama mnielewi?